Gazeti la Nipashe likiwa limeandika pia taarifa mbalimbali za kimichezo, unaweza ukalitazama hapa. Hili ni gazeti la Nipashe, lakini pia mbali na gazeti hili kuna gazeti lingine pia hapa la Mwananchi ambalo lenyewe pia limeandika taarifa tofauti tofauti za kimichezo. Unaweza ukaona hapa kwenye habari picha kile ambacho kimetamalaki kwa uzuri kabisa. Lakini pia mbali na gazeti hili unaweza kaangalia kuna gazeti la Jangwani liko hapa likiwa limeandika taarifa tofauti tofauti za kimichezo. Gazeti la Msimbazi liko pale, lakini pia gazeti la Mwanaspoti, pasina kusahau pia magazeti mengine pia upande huu unaweza ukatazama hapa, kwa maana gazeti la Habari Leo liko hapa likiwa limeandika taarifa tofauti tofauti za kimichezo, huku Uhuru pia ikiwa imetamalaki hapa kwa uzuri kabisa ikiwa imeandika taarifa tofauti tofauti za kimichezo. Na hiki ndio ambacho tutaenda kukiangazia kunako siku ya leo, na nikwambie tu kitu cha kwanza kabisa ambacho tutaenda kusoma taarifa kubwa zaidi kutokea hapa ambayo imeandikwa. Ukiangazia kwenye gazeti la Uhuru, gazeti la Uhuru lenyewe limeandika kwa ukubwa kabisa likisema Unstoppable, Yanga yazidi kuweka rekodi kibabe, lakini pia unaambiwa kwamba yaipasua Azam FC kombe la FA. Hii ni kuhusiana na mchezo wa siku ya jana ambao umepigwa na tukashuhudia pale kwenye uwanja wa Amaan Complex. Sasa